Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jina Muhammad Musa Khalifatul Qadiria, Zawiya Sheikh Maadhi Kigamboni. Ni mtumishi na mlezi katika maeneo haya, katika kiongozi wa dini na mjumbe wa baraza la wilaya BAKWATA wilaya hapa Kigamboni, na mjumbe wa baraza la amani vile vile, kwamba tumesikitishwa na jambo ambalo kadhia hii tunayo hapa katika nyumba hii au mtaa wetu kwa ujumla, kuja kuwekewa alama za kubomolewa manyumba zetu bila ya taarifa. Tumehuzunishwa sana na ofisi ya serikali yetu ya mtaa kwamba kutoitwa kama wananchi na kuhojiwa na kuelezwa na kupewa hali kama hii ambayo kwamba itatokea kwenye mji wetu. Imekuwa tumekuja tumevamiwa ghafla, tena kwa ubabe, ukiulizwa hujibiwi, katika njia ambayo ya kuhuzunisha sana, watu wakali. Na hivyo vile bado haikutosha, tukaja tena akapita mwenyekiti na kundi lake ili kutuambia bwana, tunakupeni siku 10. Na mwisho tena jana tumekuja kuandikiwa tena, kama tunavyoona kwenye jengo letu la madrasa hapa, tumepewa siku 17, kwamba sijui tarehe 17 maana yake, ili tuvunje mara moja mji wetu katika hali kama hiyo, bila ya nidhamu, bila ya kuelewana, bila ya kujuana. Kama serikali yetu tunavyojua haina taratibu kama hizo, ni sikivu na yenye kufahamisha majambo kwa utaratibu kwa wananchi wake, na jambo likiwa na tija na kheri yake, hatuna matatizo kama wananchi. Lakini tumevamiwa hivyo na bado tunapitwa kutishwa mpaka jana na wagambo pia wamepita katika mtaa wetu. Mimi na raia hapa tukaona tufike kilio chetu, tukifikishe inshallah kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa. Na tunakumbuka kama mwezi mmoja uliopita birthday yake mama hapa tulifanya dua na ngamia hapa kwenye kituo hichi kwa ajili yake mama yetu, kwa uongozi wake imara mtukufu, enzi tunamuenzi na inshallah kwa namna moja tunaupenda. Sasa tusije watu wa chini wakatuharibia bila taratibu na menendo. Tumeona ili tujiite kama wananchi inshallah, ili tumlilie kiongozi wetu wa nchi inshallah, tuangalie kwa jicho la rehma, jicho la huruma, kwamba leo kutuondosha hivi na hichi kiwanda cha dini, tunafundisha maadili ya dini, leo anatuvunjia, tunakwenda wapi mwenyekiti huyu? Tunaomba inshallah biidhnillah tusaidiwe kwa serikali kuu ili kulijua jambo hili inshallah tunakwenda nalo katika njia ya namna gani. Hatupendi magomvi, hatupendi vita, hatupendi matukano. Tumeona tutumie vyombo hivi, vyombo vyetu vya uhakika, vya huru na viko wazi kwa wananchi wote, ili kutusikiliza inshallah biidhnillah, tukiwa na wananchi wa mtaa wetu wa Feri. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuna kauli ambayo pia nimekumbushwa hapa na wananchi wenzangu kwamba wamelifanya jambo hili kinyume na taratibu. Kinyume na taratibu. Kwa hiyo hilo haswa ndo kilio chetu kama wananchi wa Kigamboni, mtaa wetu wa Feri biidhnillah. Tunaomba tulifikishe kwenu wakubwa, kuanzia mkurugenzi na wote katika serikali kuu kama nilivyowataja wote inshallah. Tunaomba msaada wenu inshallah. Shukran.
Tuna huzuni sana kwa sababu tunavyojua serikali ina taratibu binafsi. Kama mwenyekiti au mtendaji anawajua wazee wa hapa wa asili, alibidi afanye kitu cha kuita kikao ili awaeleze wananchi wake, sio kwa taratibu hizi tunazoziona. Tunahuzunika sana kwa sababu pia ni eneo la madrasa, pia ni eneo la mwalimu, na mwalimu amefariki sio muda mrefu, na hapa ndio ilikuwa nyumba yake, na mkewe sasa hivi hayupo. Sasa wanavyotupa siku ni chache, alafu hatuelewi ni kitu gani. Tulikuwa tunaomba kwa serikali yetu itusikie ili tupate msaada, tujue jinsi gani ya kufanya taratibu hizi.
Rahmatullahi wabarakati.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mariam Abdurahmani Saidi, ni mkazi wa Feri, mzaliwa wa Feri, na nimesoma madrasa hii hapa, na huyu ni ustadhi wangu. Tangia niko mdogo nimesoma madrasa hii, hakuna mgogoro yoyote, hakuna chochote. Ghafla tunashangaa, hata watoto wangu wanasoma hapa hapa. Tunashangaa tu, tumekuja kukuta tangazo, tumeambiwa tubomoe bila taarifa. Sisi wazazi tumestukia tu, hatujapangwa wala hatujajua kwamba kuna ubomoaji. Mwisho wa siku hadi juzi tu watoto wameletwa hapa kama mwezi, wameletwa kuja kusoma madrasa, lakini tunashangaa tunaambiwa madrasa inabomolewa, hatujui watoto wetu tunapeleka wapi. Alama sisi hatujazipokea vizuri kwa sababu Ni kitu ambacho hatujakitarajia. Tuna huzuni kweli, hatujatendewa haki kwa sababu tumewekewa X pasipo wenyewe kujua, na tumepewa muda mchache. Hatujapewa kujipanga labda hata angalau mwezi au miezi mitatu, lakini tumepewa siku 10 ambazo hazitoshi. Wengine tuna wapangaji kama hivyo, wanafunzi wa madrasa sasa hizi yani mpaka wanaogopa. Tumebakisha siku chache ambazo hatujui tunafanya nini. Wametupa muda mdogo, ni hivyo tu.
Kwa majina naitwa Juma Abasi Mwingamno, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri. Jambo hili mwandishi wa habari nina taarifa nalo kwamba kuna baadhi ya nyumba zimewekewa alama ya X kwa maana ya wabomoe, na nyumba hizi zimewekewa X kwa alama hiyo na kutolewa maelekezo ya kubomoa ndani ya siku 14 kwa sababu nyumba hizo zimejengwa na zimeonekana kwamba zimevuka maeneo ambayo wameweza kukabidhiwa kwa mujibu wa sheria na mwongozo wa Wizara ya Ardhi na Makazi, kwa maana ya kwamba wamepita kwenye maeneo ya mipaka yao na kujenga zaidi ya maeneo hayo. Sababu kubwa ya kufanya hivyo inatokana na sasa hivi tuna mradi wa DMDP. Na mradi wa DMDP, na bahati nzuri injinia na mkandarasi kwa ufupi wameshakamilisha taratibu zao zote, na hivyo vipimo baada ya kupita kwa watu wa mipango miji imeonyesha baadhi ya maeneo ambayo yamepita mipaka yao. Kutokana na hali hiyo, utaratibu wa DMDP hawawezi kuanza kufanya ujenzi wa barabara hizo kuziendeleza mpaka kuhakikisha kwamba maeneo yale yote yapo wazi ili ujenzi uweze kuendelea.